Wa Narok Samuel Ole Tunai na mwenzake wa Nakuru Lee Kinyanjui wameongoza viongozi wengine wa usalama kufuatia taharuki ya kikabila katika mpaka eneo la Olokurto. Hii inafuatia kuuawa kwa wavulana wa miaka ya 10 na 12 katika msitu wa Lukman na watu wasiojulikana wiki moja iliyopita. Akizungumza baada ya kuhudhuria mkutano huo, Gavana Tunai alijutia kuongezeka kwa visa vya wizi wa mifugo na migogoro kuhusu lishe kama chanzo kikuu cha vita. Tunai aliahidi kumaliza changamoto hiyo kwa vyovyote vile.
Tarehe 1 wiki ijayo tutakuwa na mkutano ambapo tutajumulisha viongozi wa kijamii kutoka jamii zote ambazo zinaishi hapo, ili isiwe tu ni mazungumzo katika maofisi ama kwa sisi ambao ndio wakubwa mao tunaongoza, lakini tungetaka mazungumzo haya yaende mpaka chini ambako hii shida ambayo imekuwa ikionekana wakati ambao umepita.
We are not cowards. For us, for a few people to come and disrupt the whole peace between the Maasais and the Kalenjin and the Kikuyu and the Ogiek. We are not going to allow that. That we should be working, we should be trading, we should be doing business together.
Sasa ni wakati wa amani. Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba hata kama kuna siasa baada ya mwaka moja, hatutaki dhulumu watu wetu.
Na tuongee na tujadiliane jinsi vile tutakuwa tukiweka amani pamoja na watu wetu.